Na kwingineko, siku chache tu baada ya wabunge wa Magharibi kusuta matamshi ya naibu rais kuhusiana na gavana wa kaunti ya Nairobi, mbunge wa Malava Malulu Injendi ameweza kujitokeza na kupuuzilia mbali matamshi hayo, akisisitiza wabunge wa eneo la Magharibi wanaunga mkono kikamilifu serikali ya Rais Dr. William Ruto, kama anavyoarifu Millicent Kubai.
Hivi majuzi muungano wa viongozi wa eneo la Magharibi walionekana kumshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na matamshi aliyoelekezea gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, mkutano ulioongozwa na wabunge kutoka eneo hili.
He's a deputy president of all Kenyans. Every time he's saying, oh, this is now for Kikuyus, this is now ours. Why is he the deputy president? Just in case he has a good friend, he should be reminded that he is not a Kikuyu deputy president. He is supposed to make sure that he throws all eyes across Kenya and makes sure that every tribe in Kenya is inclusive in his vision.
Akizungumza katika kijiji cha Lukala, wadi ya Shirugu Mugai, mbunge wa Malava Malulu Injendi amejitokeza na kukashifu matamshi ya viongozi hao anaosema ni wa chama cha ODM, akishikilia kwamba kama viongozi wa eneo la Magharibi wanaunga mkono na kutambua uongozi wa Rais Dr. William Ruto.
Kuna watu kwa TV mnawasikia nyinyi wakisema ati oh, wabunge wa Western, mkoa wa Western, ile ndio caucus ni wabunge wa Western, ati oh, sisi namna hii namna hii. Nawaambia wabunge wengi wa Western wamekubali Hustler ndiye president. Wala wanaongea na mimi nashangaa na wao sana. Hata hao sikuwa nawaona wakiongea sana kuliko mtu anaitwa Atwoli. Na wamekuwa kimbelembele kuongea mambo yasiyoko. Mkiangalia wajumbe wengi ni wajumbe wa ODM. Wanasema ati wanaongea kwa niaba ya wabunge wa Western. Mimi ni mbunge wa Western na wabunge wengine wote, hayo maneno wanaongea ni maneno ya ODM. Ningependa kuwaambia wakubali mara moja ya kuwa Ruto ndiye president.
Kadhalika amemtetea naibu rais Rigathi Gachagua akitambua nafasi ambazo viongozi wa jamii ya Magharibi wanahudumu serikalini.
Gachagua ndiye deputy president. Sawa sawa. Na ile Musalia mlikuwa mnadharau, ile Musalia mlikuwa mnadharau, yeye ndiye amesimamia maministers wote. Wetangula mlikuwa mnadharau, yeye ndio speaker wa National Assembly. Mlambulira kweli. Watu wasidanganye nyinyi. Tukue nyuma ya wao watu. Tukue nyuma ya Wetangula. Tukue nyuma ya Musalia. Tutambue kuwa Ruto ndiye president. Tusikie maneno mengine ndiyo tupate maendeleo Malava.
Wakati huo huo, kitengo cha usalama katika eneo bunge la Malava kimeombwa kuharakisha uchunguzi baada ya mfanyikazi wa mwakilishi wadi ya Shirugu Mugai Peter Wanami Peter Makunda Walala kuvamiwa na kuuawa kutokana na majeraha aliyoachwa nayo na watu wanaoaminika walikuwa wamemlenga Wanami.
Tayari tunajua ni nani ambaye anafanya haya, kwa sababu evidence yote, sahau hii ambayo Peter ameaga, ushahidi wa kutosha umeweza kuwasilishwa kwa askari hao. Kwa nini hamwezi kuarrest hao watu? Kwa nini hamwezi kushika hao watu? Mnakaa tu. Ninataka askari ambaye anahusika na kesi yangu aharakishe kesi imalizike, la sivyo, mheshimiwa, saidia mtu atoke hapo. Muwe na utulivu, lakini mjue kwamba maisha yangu iko nini hatarini.
Kila ambacho ni cha kushangaza ni kwamba mheshimiwa ambaye mlimchagua nyinyi wenyewe anakuja mbele yenu anaanza kulia kwa sababu ya usalama wake. Abandu bemukaishiruku shimwache kule musie wenyu neshiba mwakhe nafasi wakhola kayapanga abakhorere noko. Kwa hivyo kama kuna mambo ya siasa iko ndani ama mambo gani hiyo, tafadhali sisi viongozi tunaomba kwamba hiyo mambo ipate kuisha.
Na kama viongozi makwa ke siasa kwali mirengo tofauti tofauti. Na mirengo ilinjira yo kwambu sio kula abundu fulani. Bandu be Malava tunaungana pamoja, tunataka tufanyie kazi pamoja kama jamii moja.
Marehemu amemwacha mjane na watoto wanne. Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya